There was a time in history in Kenya where men had to kill a lion to prove themselves. Men, for them to go from boyhood to manhood, they had to kill a lion, bro. You had to stand up to your fears. You had to face your fears. You had to prove to the community that you are man enough to take care of a family, that you are man enough to protect the family, provide for the family, be there for the family. Unaniget? You had to earn your stripes. But guess what happened? These days, this is all we have. Let me show you this puny. These days, hizi ndio vitu tuko nazo.
Tarehe 23, tarehe 24 tufanye maneno Pipeline na Pastor Jackson Mololo. Hey, kuja kwa wingi tukule neno kwa raha zetu. Subscribe Embarambamba YouTube channel. Hey.
There's more. And this one here.
Hapa ni wapi?
Mwalimu wa maths ulisema tuendi mbali, kama hapa si mbali basi hapa ni wapi? Tuambie tu jamani, hapa ni wapi?
We went from protecting women, catering for the women, providing for the women, to becoming the women. These days, masculinity is no longer embraced the way it was before. Sahi, mwanaume wote ako masculine anawekwa jela, mwanaume ako masculine anaangaliwa vibaya. Watu wanakuwa embrace, watu wanajifanya kama dem. Bro, imagine, really imagine this. Men had to kill lions to be accepted, manze, into manhood. For you to stop sitting with the boys and start hanging out with the men, you had to kill a lion, bro. For women to take you serious, for them to see, to be like, yo, this guy is the right guy for me, you had to what, do what? Kill a lion, bro. Buda, lion si kitu ndogo, ni kitu big, unaniget? But sahi mumeona hizo vitu watu wana embrace. Where are my fucking notes?
A little longer than a few minutes later.
Hii society ya sahi, masculinity inaangalia like a bad thing, like a dangerous thing, bro. Sawa? In today's society, wataki wanaume wako masculine. Vitu zilikuwa zina work before, they don't want them. Yet if you look at society, society iko run by masculine men. The way things ziko, venye vitu sahi zina run, masculine men wanazifanya zirun venye zina run. So I have a few notes here zenye niliandika jana usiku as I was doing my research. So, number one thing I want you guys to know, masculinity is embraced and encouraged on women, but it is frowned upon and shunned upon when men are masculine. Society sasa inataka wanawake wakuwe more masculine. Mwanawake wote ako masculine are being praised. Go, go girl, do you. Wewe ndo kusema sasa, girl boss. You don't need a man, you are the man now. Be the man, step up. Wanawake wanakuwa embraced, wanakuwa encouraged wakuwe more masculine. Well, mwanaume on the other hand, when wako masculine wanaambiwa hapana, that's bad. That's toxic masculinity, by the way. Buy my t-shirts bana. That's toxic masculinity. You are not supposed to be like that, even though that's how you were born, even though that's how you were raised, even though that is how you were created. Unaambiwa hiyo haifai kuwa hivyo. Another thing pia nataka uone, weak feminine men are the poster boys of what masculinity should be. What I mean by this is, look at this picture here. This is a famous social media personality in Kenya. He's a famous TikToker in Kenya. You know, feminine men are the posters, by the way, for what masculinity should be sahi. If you look even in magazines za majuu, maboy wamevaa dresses ndo wanawekwa kwa magazines. Maboy wamejipaka makeup, maboy weak weak, wako na manails, wako na nini, hao ndo wanawekwa kwa maposta zote. Hao ndo sasa madem, mafeminist wanataka tuamini that's how men should be. Men should be in touch with their feminine side. Men should be more like women and less like men. Hiyo ndo sasa inakuwa encourage. Hiyo ndio kitu wanajaribu kupropaganda, wanajaribu kutuingiza kwa akili. Na ndio unaona sasa sahii imekuja hadi Kenya to the point maceleb wanaanza kuvaa kama madem, maceleb wanaanza kuzifanya kama madem. These men are so good at being women than they are at being men. When you fail as a man, unaanza kujifanya ka dem, unaanza kuembrace femininity, alafu una notice wasa wanaanza kukupraise. Being a feminine weak man is art. That's creativity. That's what men should be like.
No, it should not. Oh, alafu pia kitu ingine I want you guys to know, men are the dumb ones in most movies. For example, look at this embarrassment. Embarrassment. Embarrassment hapa hivi anadu nini surely? This is embarrassing. This is a, mind you, this is a gospel singer. This is a gospel musician. Huyu ni msanii anaimba gospel, bro. Na anafanya hizi embarrassment hapa hivi. Huyu msee ni let down sana. Okay? Alafu kitu kingine pia nataka ujue, men are supposed to be dumb, are supposed to be the clowns, but the women are the... We'll get back to that point. Feminine men are verified on social media, while true masculine men are either cancelled or banned on social media. Why is it so? Mbona? Mbona unataka wanaume wako verified, wanaume wako na umama mingi ndio wako verified? Kama for example boys verified. Embaramba sasa anaitwa hadi mashow verified, ndio poster child ya TikTok. Watu kaa sisi tukienda tuseme ukweli huko hivyo tunabaniwa. Tukienda huko hivyo tunaripotiwa, mazee hata ukai social media siku mbili ka page yako haijapigwa warning. Mbona? Why is it that? Another thing pia alikuwa anasema, women are made to look like the logical ones and level-headed ones, while men are shown as the clowns. Look at most movies. Me, I used to love sitcoms. Okay, notice sitcoms, ni notice wanaume tu ndo wale wajinga. Wanaume ndo wanakame up na idea za ujinga. Angalia Simpsons, Family Guy. Guy, hizi vitu ni mingi. Hizi zingine ni gani? Friends. Anyway, akina Makoha huku Ondiek Nyuka Kwota. Ukiangalia utanotice wanaume kwa hizo nini wanakuwaga tu the clowns, while the women are the level-headed ones, they are the logical ones. When in reality, men are the ones who are more logical than women. I'm not saying the women are clowns, but unapata sahi vitu zinataniwa to the point ndo uchukuliwe serious kama mwanaume, you either have to be a clown ama ukuwe feminine. Hauwezi tu kuwa masculine, usimame tu useme mimi sipendi hizi ujinga, men should do this, this and this. Huwezi kaa tu chini encourage wanaume afanye vitu wanaume wamekuwa wakifanya ama vitu ziko ndani yetu. You cannot sit down and encourage men to work out. You cannot sit down and encourage men to not share their feelings, not to be in their feelings, not to act out on their feelings. Once you do this, unaanza kuangalia zile za, ai, pana, that's toxic masculinity. But you'll never hear them say anything about toxic femininity, even though most masculine women are the most toxic femininity I've ever seen. And wale madem, they do not care about men. They do not even care about anything. Na ndo watu sasa wanakuencourage kwa social media. Wanawake wote siku hizi wanaonyeshwa, be that, be the man. You don't need a man. Usihitaji mwanaume akulead. Unafollowaje mwanaume? Wewe kuwa huyo mwanaume. Na unapata sasa kuna gap ingine hapo hivyo weird. Kuna this weird dynamic when we date. Because ukiinteract na madem, si same, kwa sababu wanataka wewe ukuwe na umama. Hiyo ndio kitu unaonyeshwa. Ukikuwa na umama, mademu watakuchukulia serious. Mademu wanaonyesha pia you should be masculine. But the reality is, wewe mdemu kwa, wewe chali uko na umama, ukienda mdemu ako masculine, it will never work out. Haitakuwa, haita work out. Because madem deep down they need masculine men. Deep down they need masculine men. And men, femininity hakuna mahali itakupeleka, umama hakuna mahali itakupeleka, hakuna dem atakuchukulia serious. They will be friends with you, watakuweka like the gay best friend, but hawataikupatia nini usmash. You being all over your feelings, una share feelings zako, unafanya hivi nini, hazitakusaidia upate madem. Madem hatakuchukulia serious. That's a point. Okay? Haya, in magazines, men in dresses. In magazines, men are made to wear dresses and they are called brave. Imagine tu ukivaa dress kwa magazine unaitwa brave. Men should wear more men should wear dresses. That's bravery. Si kwenda kuua simba msee. Kuua simba si bravery. Kusimama kwa building inachomeka uendapo hivyo na hosepipe uzime. Ukisave maisha za watoi, pengine watoi walisink kwa building zimecrash. Ukienda kusave asa, hiyo si bravery. Ukienda kupigania country yako, war, kuprotect watu unapenda, hiyo si bravery. Bravery ni wewe uvae dress ukue. Wewe uvae dress ama high heels, hiyo ni bravery. Niambie kama tuishi kwa clown world, bro. Tell me kama tuishi kwa clown world sahi. Unaniget? Strong masculine men are who are running the economy. Let us be honest. Wanaume strong and masculine ndo wana run nini economy. Kwa sababu if all men were to wear dresses and act like a bitch kama maboy wawili, do you think society ita run? Okay? Haya, ngoja.
Strong men are who, ndio hiyo. Strong men are who make sure the infrastructure of the country is good na kila kitu ina run smooth. Men wana make sure infrastructure ina run vizuri na everything is smooth. Infrastructure ni vitu kaa nini? Barabara tunatumia, ile maji tunatumia, zile nyumba tunaishi, hii internet tunatumia, security, almost everything. Kwa sababu nataka uangalie wanaume ndio wengi, most men wanajenganga barabara, wanawake kidogo sana wanaendaga kwa hiyo field ya construction kujenga mabarabara. Food ila food, wanaume wengi ndio wanakuanga kwa shamba wakilima. Unaniget? Sisemi watu wanawake wasaidiagi kitu, wanasaidia, but majority ni men. Hiyo food itolewe kwa shamba iletwe, ni men wanakuwaga the truck driver. So ni patani wanaume ndo wana driving hizo malori kutoa chakula kutoka kwa shamba kutusupplyia. Stima tunarun nayo, mimi nakwambia nimeangalia kwa mapole za stima zikitengenezwa, majority wanakuwaga men. Hii light tunaweza ona hapa saa hii, wanaume ndo walitengeneza na wanaume ndo wana run hizo structure zinafanya hizi vitu ziweze kuexist. Haya, nini internet tunatumia? Mimi nimeona ni wanaume wanaendaga kwa hizo booster wakifix. Sisemi ati mademu hawafanyi kitu, but najaribu tu kuelezea kitu hapa hivi. Okay? Mapolisi ndio wanatulinda. Nyumba, most nyumba, hata sasa nasikia mjengo inaendelea hapa hivi nyuma. Ni wanaume wanajenga hizo nyumba mnaishi most. Unaniget? Strong masculine men. But tuki encourage wanaume wakuwe na ufemininity, wanaume wakuwe na umama, unadhani watataka kwenda mjengo? Ai, wanavaa makucha refu, mimi siwezi fanya mjengo. Nani atajenga hizo nyumba? Ah, mimi siwezi jenga barabara. Oh, iende makucha yangu. Oh, sasa umevaa hiyo dress yako. Oh, ichafue dress yangu. Unadhani wanaume kama watasaidia society na kitu? But hao ndo wanaume social media inatuonesha tunafaa kuembrace. Hao ndo wanaume wana society ya sasa inataka. Mwanaume ako in their feelings, in touch with their feelings. Una get? Men, pole. Let's continue. Hiyo ndio kitu society ina sasa inataka. America na hizo nini za majuu zinatuonesha hivyo ndio inafaa kukua. Hadi siku hizi movies zinatolewa za madem superhero. Ati mdem superhero, dem anatoshana hivi but anapiga mtu ako 6'8". Mtu ameunga, mdem anatoshana hivi ati anaweza piga mtu kaa huyo. Nyi madem mnaona hivyo mnajichocha sasa ati you don't need a man. Unaenda kufight na mwanaume. Uongo. Maze tunapotezwa. Anyway, let's continue. Women love and date and sleep with strong masculine men. Hii ni kitu iko ndani yao. Mdemu anataka mwanaume ataput huo bitch in a place. Mdemu anataka mwanaume atamprotect. Mdemu anataka mwanaume ataprovide. Mdemu anataka mwanaume atajua kitu anafanya kwa life. Uni mdemu anataka akiwa na mwanaume wake ana relax. Ana relax, ana let go kabisa, kwa sababu anajua anything important zenye mimi naweza hitaji, this guy ataihandle. Yowe unani understand? Anything. Huu unajua huu chali yangu ataihandle. Mimi nikitembea naye si lazima niogope. Mimi ninajua nikikuja kwa nyumba stima itatengenezwa, bulb ikiharibika itatengenezwa. Anything ikifanyika mbaya, I know my man will handle the masculine stuff. And those are the type that women want. Unaniget? Mtu hataki mtu kama huyu Kinuthia amekuja amevaa hii dress. Haya, sema tu Kinuthia ajenge do. Guess what? Kitu kiharibika kwa nyumba, guess who will call? A strong masculine man. Right? Strong masculine men are good leaders. Like I just said, women want leaders. Huwezi follow mtu ako na umama, huwezi follow mtu anafanya kaa wewe. Yeah? Huwezi follow mwanaume ana umama kaa wewe. He's just a lesbian. Ni kaa boy lesbian. Kitu tu ako nayo ni mboro. But everything traits zake zote ako nazo tu za umama. Hutaki mtu kama huyo. Mtu kama huwezi taka kutembea na yeye anywhere. Kwa sababu huwezi jua, when push comes to shove, atahepa. Hey babe, tafuta mtu to protect. Oh, na huyo ni chali yako anaita hiyo, anakuambia hivyo babe, sijui nini. Strong masculine men fathers raise best kids. Si wote tunajua society inahitaji wanaume strong ndio watu wakuwe strong. Kitu kingine nataka ujue, wanaume wengi who come from single mother households wana end up kuwa most men who come, most degenerates kwa society wanatokanga from single mother households. Alcoholics, wezi, drug abusers, strippers, mapoko, mashoga wengine pia nikidhani wanatoka kwa single mother households. Unaniget? While ukapata hao wenye sasa kuna strong masculine man, utapata wanaume wanatoka hapo hivyo hawakuangi twisted sana, hawakuangi wamepotea sana. Wapata hao ni watu wako responsible. Unaget? Wanaume strong and masculine fathers wana raise watu the best. But pata mademu wanahonga top class, top notch. And mademu wako na akili mzuri, and mademu wanajua wako responsible, wanajua what's good, what's bad. And mademu hawezi kuwa maneuvered na hawezi kuwa swayed, si maneuvered, hawezi kuwa swayed na peer pressure za ujinga because they know what they have up here. Okay? Tuko karibu kumaliza. Another thing I'll say, embrace strong masculinity. Men, Embrace being masculine. Embrace masculinity. Usifeel vibaya because you're masculine. Embrace masculinity. Stop being afraid of being unapologetically masculine. Stop feeling bad because you're masculine. Don't apologize for your masculinity, bro. Wakikwambia uko toxic masculine, embrace that. Waambie, yeah, mi niko strong and masculine. Utadu nini about it? That is who you are. That's the essence of manhood. That is the essence of you being a man, bro. So stop being feeling bad for being masculine. Stop apologizing for being masculine and embrace your masculinity, bro. Every part of it, the good side, the bad side, the bright side and the dark side. Embrace masculinity yako fully and do not apologize for it. Okay? As we are finishing, do you know why society right now needs feminine men? Do you know why they need feminine men? Feminine men are followers. Ano watu kama for example akiamba kama vaa dress, vaa miniskirt, tingiza matako kwa wazimu, they will follow. Oh, tutaongeza tax by 25%, hakuna kitu mtafanya. Okay, government, tunataka mwende mjidunge mavaccine ya dawa hata hatujapiga research vizuri. Okay, haya, kesho hamtabishana na mimi. Tukiambia mfanye hii mtakuwa mnafanya hii. Okay, sasa government inaamua kuanzia leo mtakuwa mnaenda kazi hadi Saturday na Sunday. Okay, kazi itakuwa, yani wana follow to anything wanaambiwa. Feminine men are weak. These people are weak. And it's easy to manipulate and control men who are weak. Kwa sababu mwanaume ako weak, mtu ana embrace femininity, malaya anakaa hivi. Do you think ni mtu atamke enda apigane? No. Do you think ni mtu ataenda kuprotect? No. Watu watakuja kuibia, atafanya nini? Oh, babe. Makucha zake umbwa eh. Hakuna kitu atadu. Feminine men don't question things. They just go with what they are told. Ukiambiwa fanya hii, okay master, wanafanya. They will not question. Masculine men will question. How is this benefiting me? Wait, there's something here that does not make sense. You're supposed to question everything. Feminine men don't question. And that's what they want us to be. This is why weak feminine men ndo wanaekwa poster. Maze, social media tu wamejaa. Bro, hata sasa tuko June. Imagine wana celebrate Pride Month. A whole month kucelebrate mashoga, bro. Mwezi mzima kucelebrate mashoga. Anyway, we continue. Feminine men, why they want feminine men, right? Feminine men defend the lies they are told. If you are told masculine men are bad, guess what feminine men will do? They will defend that. If you are told Andrew Tate is a bad guy, hata utaenda ku question, utaamini. If you are told do this, this and this, utafanya. Ukiambiwa enda upigwe vaccine 6 ya dawati kufanyiwa research mzuri, guess what? Utaenda upigwe hizo vaccine 6. Mkiambiwa, oh, kesho msitoke nje, hamjapewa hata reason yoyote, feminine be like, okay, yeah, uongo zote utaambiwa. Oh, hakuna Mungu. Feminine men will believe that. Oh, ushoga ni mzuri. Feminine men will believe that. Oh, wataamini uongo yote wameambiwa na wata defend to everything wanataka. Another thing why they want feminine men. Feminine men are easy to manipulate because they do not have a strong masculine mindset. Easy to manipulate. Ushagundua siku hizi hata church za Kenya, guess what the most manipulated people? Women. Kwa sababu wanawake utawadanganya ukiomba hivi hivi na hivi, ulipe tu sadaka pesa fulani na miujiza yako itakuja. And they believe that. Pastor na manipulate to the point watu wanaacha kukula, watu wanakufa. That's what they need. Haya, last 2 points. Why they need feminine men. Feminine men are easily depressed and unmotivated. I will repeat that. Feminine men are depressed and easy and unmotivated. They want you to be depressed kwa sababu watakuzia hizo madawa za kukufanya antidepressants. Guess who ends up making gets up, ne? They end up making money out of you. They want you to be feminine because wanajua wewe you're easily utaamini kitu kama depression na utakuwa motivated kwenda kazi. Utakuwa tu unakaa tu, yeah, mimi niko depressed. Na hapo hivyo ndo wanapata power ya kukucontrol. Wanaweza kupandishia taxes na kitu yote wanaweza fanya. They can change the price of anything. They can do anything they want with you because uko unmotivated to grow and you're depressed. And that is why they want weak feminine men.
And the last point, feminine men have a higher likelihood to be addicts. Have a higher likelihood to be what? Addicts. Bro, wanataka feminine weak men kwa sababu they know they are more likely to be watakuwa addicted na drugs, pengine ndom, pengine tei, and mostly pornography, bro. Wanataka ukiwa hapo hivyo ukiona porno hadi ngware. They don't want you to use your head. They want you to ubuy into hizi femininity zote, hizi umama zote, wanataka ubuy into it. That way wanaweza kucontrol, wanaweza kumanipulate venye wanataka. It's about time we stand up. It's about time we wake up. And it's about time to realize that masculinity is good. Society tuna run sahi, ina run venye iko because of masculine men. We might not see them, but if you pay really good attention, utagundua masculine men ndo wana run economy sahi. Watu wa nduthi, wa mama soko, watu wa mjengo, mapolisi, watu wa kutengeneza barabara, watu wa kusafisha maji, watu wa kusupply maji. Bro, do not buy into hii feminine men. Usibuy into hiyo idea mwanaume feminine. Usidanganywe na kashoga fulani huko majuu ati kuvaa dress that's bravery. It's not bravery. Usidanganywe ati kuna wanaume anafaa kunapaka ma Cutex na ma nail polish, unafaa kupaka makeup. Hiyo ni umama. Do not buy into your propaganda. And in case uta question why, kuja usome hizi points nimesema za mwisho, why they need feminine men, na uniambie kama unataka kuwa one of those people. Free Tate, free Top G. Bro, unplug from the matrix. Don't forget to like, follow, subscribe and share the video. Peace and love.